Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idkhuluha bisalami aminin. Ndugu zangu mashekhe, wazee wangu, viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wagombea wa chama chetu Bi Subira Mgalu na madiwani wengine waliokuwepo hapa na Waislamu wote tuliohudhuria katika kikao hiki cha kuiombea dua nchi yetu, lakini pia na kumwombea rais wetu pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui hata amani hii bado tunaizungumzia vipi, kwa sababu tunapoiita dini ikaitwa Islam peke yake inakusanya amani. Al-Islam maana yake ni amani. Lakini punde nimetoa salamu hapa nikasema assalamu alaikum, nayo ni amani. Ukitazama ujumla wa Uislamu au jumla ya Qur'ani, jumla ya maneno yote ya Mtume, kinachozungumziwa ni amani. Qur'ani yote inazungumzia amani, lakini Mtume naye anazungumzia amani, ameizungumzia sana amani. Tukisema amani ndio msingi wa kila kitu. Hata upendo unapatikana kunapokuwa na amani. Hamwezi mkapendana kuanzia kwenye majumba, kwenye maofisi, kwenye mijumuiko ya kila aina, lazima kuwepo amani, ndiyo upendo utapatikana mahala hapo. Mke na mume wakikosa amani ndani ya nyumba, ujue kama alikuwa akiitwa mume na mume akiita mke, basi mnatafutiana majina mengine ya kuitana.
Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Tunapozungumzia washirika wakasimama.
Na kukibeba tukakikumbatia sana. Maalim Simba ametoa mifano ya baadhi ya nchi. Mimi wala sitoki nje ya nchi yetu.
Mifano midogo tu ya Gongo la Mboto, mabomu yale yalipogusana yakaanza kulipuka, watu walikwenda mbio, watu waliacha watoto, mtu kakumbatia bata anajua kabeba mtoto. Mwisho wa safari ndo anajua kumbe nimebeba bata, mtoto kaacha. Sasa yale mambo uyasikie tu yakitokea kwa wenzako, ni mambo mazito na magumu mno. Kwa tuacheni ile tunapoambiwa amani amani, tukawa tunabeza kwamba yule anazungumza nini bwana, amani kitu gani? Mimi nitafanya tu vurugu. Utakimbilia wapi? Dunia nzima imechafuka. Nchi inayosifika kwa amani ni nchi yetu tu ya Tanzania. Watu wanakimbia huko walipo, wanakimbia kuishi katika nchi ya Tanzania. We utakimbilia nchi gani? Niwape mfano mwingine ambao ulitokea na mimi nipo mahala hapo. Juzi tu pale katika shughuli ya Abasia zilipigwa fataki zile, mashehe wote tulitaka kukimbia na viongozi wa serikali. Wengine walishaika viatu kwa pani, ni fataki tu. Lakini amani, tujitahidi sana kuilinda. Hii ni zawadi kubwa sana Mungu ametupa, na ninarudia kusema hizi ni dua za wazee wetu waliopita. Waliiombea dua nchi hii kidhati kutoka ndani ya mioyo yao, na waliomba bila ya kuamrishwa na kuambiwa. Wenyewe walikuwa wakiitana, jamani, njooni tuiombe dua nchi yetu. Wanakaa wanaiombea, na alhamdulillah Mungu aliwapa kubuli za kutosha. Ndio hii amani tunalinganayo mpaka leo. Lakini jambo jingine tumeamrishwa tuliseme hili jambo kama viongozi wa dini, tunatakiwa siku ya kwenda kupiga kura watu wote watoke wakapige kura bila ya kuogopa. Zaidi ya vitisho vinavyoletwa, maana yake watu wasitoke majumbani kwenda kupiga kura. Hiyo ndio dhamira kubwa. Na yote haya sababu tunajua tunapokuwa sisi Waislamu katika maeneo fulani, basi visa vinakuwa vingi mno. Nafikiri nimeeleweka. Waislamu tunapokuwa katika nafasi, visa vinakuwa vingi mno. Hivi vitu tunavigundua kila siku, huwa tunaona kukiwa hivi kuna kuwa hivi, kukiwa hivi kuna kuwa hivi. Hili tunalisema upande wetu sisi Waislamu. Kama Waislamu tunaambiwa na viongozi wa serikali kwamba tarehe hiyo ya kupiga kura Ikifika twendeni tukapige kura. Kila kitu wamekiweka sawa wao, hakuna amani itakayovunjika. Lakini pia tunaambiwa baada ya hapo kila mtu arejee katika makazi yake. Usikubali akatokea mtu akakushawishi, chukua kisu, chukua panga, ujue utaichagua magereza ya kwenda kuikaa. Wallahi tunaambiana, na hakuna atakayekuja kukunusuru kwa sababu umelitafuta. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nchi ina uongozi uliokamili. Sasa wewe ukifata vishawishi vya wale ambao mwisho wa siku atakuachia wewe la kukuachia, alafu yeye anakuwa hayupo hapa katika nchi hii kabisa, yuko huko mamtoni anaenda kustarehe. Mwisho wa siku wewe umevunjwa mikono, miguu, unakuja misikitini unaanza kuomba hela ya ugali, sio watoto hawakula. Sisi hatukuchangii kwa sababu umelitafuta. Na tutaambizana kabisa. Sheikh Jambia huyo anakuja asipewe kalisaka. Tufikie hivyo, kwa sababu hilo ni wewe mwenyewe limekufanya ukose amani hiyo na furaha hiyo. Kwa nini uje uwakere watu? Tujitahidi jamani. Muogo wako, kiazi chako, Sheikh Tua nanasi lako linakutosha. Kuna nchi zilikuwa tajiri, watu ilikuwa wakifikia mpaka umri wa kuoa wanapewa fedha kwa ajili ya kuoa na fedha kwa ajili ya biashara. Leo wanapanga foleni kuchukua kipande cha mkate. Libya kwa Muammar Gaddafi, wale walikuwa wanapewa fedha kabisa za kuoa na nyumba na fedha za kuanzia maisha. Leo wanasimama wanasubiri mkate, nusu ya mkate. Na siku zote moto unaanza na cheche. Yaani msitu ukianza kuungua kwenda kuuzima inakuwa mtihani sana. Kwa tujichunge sana na ndimi zetu juu ya nchi yetu. Wazee walisema mdomo uponza kichwa. Yaani yale maneno yako ya ovyo ovyo, mwisho wa siku unaweza ukapigwa, mwisho wa siku unaweza ukafungwa, mwisho wa siku unaweza ukawaharibia watu amani ya nchi kwa mtu mmoja tu. Hakuna kitu kinaweza kuzimika, ni bora ya moto kuliko ndimi za wanadamu. Mtihani sana. Neno likitoka kwangu likifika kwa Sharifu linakuwa limeshaongezeka, likafika kwa anko Gama likawa kubwa zaidi, likaenea likaenea, na kila linapokwenda linazidi kuwa, na kila likizidi kuwa ndo linazidi kuharibu. Sasa kuja mpaka umfate yule aliyeanza na lile neno, kule kushaharibika.
Amani inaanzia kwa mtu mmoja mmoja, na kila mtu ana wajibu wa kuitunza amani hii. Na hata dini yetu unaposikia ikaitwa Islam, maana yake ni amani, na Uislamu umesisitiza amani. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu idumu kuwa na amani kwa baraka na utukufu wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.